Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo tuko tena katika siku nyingine ambayo Bwana ametupa na ametupa tafakari ya kuweza kuitafakari siku nzima ya leo. Wacha tumshukuru Mungu ili tuweze kuingia katika yale ambayo Bwana anataka kusema nasi. Mtakatifu wa Israeli, Mungu unayeishi na kudumu milele yote, tuko mbele zako watoto wako, tunalibariki jina lako na kulitukuza. Sante kwa ajili ya siku hii ambayo Bwana inapendeza machoni pako, na sisi watoto wako tumekaa chini ya dari ya miguu yako tukiomba Bwana ukaseme nasi, ukatufundisha asubuhi ya leo kupitia Roho yako Mtakatifu, ukatupe neno lako ambalo litakwenda kuwa ngao yetu katika siku nzima ya leo. Mahali popote tutakapoingia kutetereka, neno lako likasimame kama ulinzi, kama ngao, kama ushindi katika maisha yetu. Litakapokaa ndani yetu tukilitafakari. Siku ya leo twajiweka wakfu mikononi mwako Bwana, ukapate kusema nasi. Roho Mtakatifu, karibu ukaseme nasi, ukatutafakarisha yatokayo katika kibao cha Mungu wetu Baba yetu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji. Leo ni tuna tafakari yetu ambayo inatoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari ule wa 23. Biblia inasema, vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo. Mtu asitafute faida yake mwenyewe, bali ya mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jinsi ambavyo neno la Mungu linatuambia kuhusiana na vitu. Tuko duniani tunaishi leo na tuna kila kitu kimetuzunguka. Tuna nature, uumbaji wa Mungu upo umetuzunguka. Ukigeuka hivi unakuta mti, ukigeuka hivi unakuta manyasi, ukigeuka hivi unakuta mchanga. Ukiangalia huku unakuta hewa inapuliza. Una hivyo, wengine wako kwenye bahari, wengine wako kwenye mito, wengine wako kwenye tambarare, wengine wako kwenye jangwa. Hivyo, lakini tuko katika ulimwengu huu. Na viko vitu vingi ambavyo tunavyoviona, tunakabiliana navyo, tunakutana navyo, tunavitumia. Tuna vitu ambavyo tunaviona vimetengenezwa katika mikono ya wanadamu. Kuna magari, kuna majumba tumejenga, tunakaa humo ndani. Tuna magari ambayo tunaendesha, yanatusaidia kutoka point A kwenda point B, yanaturahisishia kwenye kazi zetu. Tuna vyakula tunavyokula ambavyo vinajenga miili yetu, vinajenga afya yetu, vinatupa miili yetu kuwa na nguvu ya kuweza kumtumikia Mungu na kuishi tusiwe wadhaifu. Inajenga miili yetu na kadhalika. Viko vitu vingi vingi sana, na viko vitu vingi ambavyo tunaviona na tunaviona kweli ni halali kwetu kuvitumia kwa sababu vipo kwa ajili yetu kutumia. Lakini hapa kuna point moja ambayo ni ya muhimu sana, tunatakiwa kuitazama na kuiangalia. Point hiyo tunayotakiwa kuitazama na kuiangalia ni hii: vitu vyote ni halali. Tunaviangalia vitu vyote tunaviona ni halali kwetu, maana vipo duniani na kwa ajili yetu ya kutumia. Na kila kitu unaona kinafaa. Kwa mfano, kuna mziki. Mziki nyimbo. Nikisema mziki ni nyimbo uliokamilika. Ni kwamba ni nyimbo ambayo saa ingine inaleta ujumbe mzuri, inakupa yani kuna nyimbo ambazo ziko tofauti tofauti. Kuna nyimbo ambazo zinamwabudu Mungu, kuna nyimbo ambazo ziko kwa ajili ya wanadamu wenyewe wamezitunga kwa ajili ya maisha yao, na kuna nyimbo ambazo ni za kipepo ambavyo zinatumika kuzimu, kwamba labda kwamba nyimbo za wapunga pepo zinawaita mapepo waje kwa ajili ya kitu fulani. Wana nyimbo zao zinaimba, zipo nyimbo ambazo zimetoka kuzimu kwa ajili ya hiyo. Sasa ukija ukiangalia hivi zote hizo ni nyimbo. Nimetoa mifano hiyo tatu. Zote hizo ni nyimbo, lakini na zote ni halali, lakini sio zote zinafaa. Zinakuwa halali kwangu kutegemea niko wapi, katika mkondo upi, na ndio nitatumia nyimbo gani. Kwa mfano, ninapokuwa kwenye masuala ya kipepo, ya kiuchawi, ya kutaka kuita ama kuleta ufalme wa giza karibu na mimi ama kusogeza ili uweze kuingia kazini kufanya, basi nitatumia nyimbo za kipepo. Zipo na midundo yake na kila kitu, watakuja. Zile ni nyimbo za rohoni, watakuja.
Kitaka kuvuta uwepo wa Mungu ziko nyimbo za kumwabudu Mungu. Ziko nyimbo ambazo ukiimba Roho wa Mungu anashuka. Anakuja kufanya kile anachotakiwa kufanya. Ni kwamba namuita, anakuja, Bwana anakuja, Bwana anashuka, yani unasikia uwepo wake, unaingia kwenye kuabudu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini ziko nyimbo pia ambazo zipo tu watu wanaziimba. Unakuta mtu anaimba nyimbo inayohusiana na maisha. Sasa kwa sababu haitoki huku kwa Mungu, inaelimisha, inafaidisha, lakini katika ulimwengu wa damu na nyama, katika mwili. Ila haina chochote, hata kama ina ujumbe mzuri namna gani, haina chochote katika ufalme wa Mungu. Haihusiani na kule na haiwezi kuwa na chochote kule. Yaani haina uvuvio katika kule. Nyimbo yenye uvuvio katika ufalme wa Mungu ni nyimbo inayotokana na ufalme huo na imeidhinishwa kutoka huko na imetungiwa kutoka kule, ikaachiliwa duniani kupitia mtu. Kwa hiyo Mungu anapotaka kuachilia kazi yake ya kule mbinguni anaipitisha kwa mtu, kwa malaika. Kwa mfano, kuna siku moja asubuhi tu alfajiri, ilikuwa kama kwenye 11 hivi na inaelekea 12, niko kama vile ndo naamka, sijui kwamba ndo maono ndio waziwazi. Malaika wako wanatokea kwenye mlango wanaimba, walikuwa wanaimba. Sauti nilizozisikia wakiimba, jamani, sijazisikia hapa duniani. Tunaimba lakini sijazisikia. Yaani zile sauti zimepangiliwa, ni cha ajabu sana. Ni nyimbo zimetoka mbinguni. Na mimi saa ile ile nikaiimba, nikajirekodi kwenye simu na nikauimba wimbo ule. Sasa ule wimbo umeachiliwa kutoka mbinguni na una mafuta yake kutoka mbinguni. Na wimbo wa kule kuzimu una mafuta yake ya kutoka kule kuzimu, kwamba ukiimbwa mapepo watakuja tu. Watakuja maana wanafuata hiyo. Na huo wimbo, ama nimetoa tu mfano wa wimbo huo, lakini ziko nyimbo nyingi ambazo zinatoka kule juu mbinguni. Kwa hiyo zinapokuja ama zinaposhuka kwetu, Roho wa Mungu lazima atashuka. Uwepo wa Mungu lazima utaonekana. Kwa hiyo ndio hapa anasema kwamba vitu vyote ni halali, lakini sio vitu vyote vinavyofaa. Sio vitu vyote vinavyofaa, pamoja na kwamba vyote ni halali. Na anasema tena, vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo. Mtu asitafute faida yake. Kila kitu kinaweza kuwa halali kwa mwanadamu, inategemea mwanadamu amesimama upande upi. Uzinzi ni halali kwa mwanadamu kwa sababu aliye katika dhambi, ambaye hajampa Yesu maisha yake na hajali dhambi na ameweka msingi wa maisha yake katika ufalme wa Shetani. Uzinzi ni halali kwake na unafaa kwake, lakini haufai mbele za Mungu. Sasa kinachotegemea hapo ni kwamba mimi niko wapi, nimesimamia wapi, nimejikita wapi. So hiyo ndio hali ambayo ninaokuwa nayo mimi mwanadamu, mpaka ule uwepo katika ufalme upi sasa ndio unaweza kunishukia. Kwa hiyo kama mwanadamu tunayeishi, kitu ambacho kinachokuja kwetu katika tafakari ya leo ni hiki. Sio kila kitu unachokiona, sio kila kitu unachokisikia ni halali kwako, kinafaa kwako, sio ama kinajenga kwako, sivyo. Sio kila kitu, sio kila kitu. Kwa maana kwamba kabla haujaingia kwenye kitu chochote hapa duniani kukifanya kiwe chako, kitafutie msingi wake kwanza. Unaweza ukaona ni halali. Leo hii watu tumehalalisha vitu vingi ambavyo tunafikiri ya kwamba kwa sababu tulizaliwa tukavikuta, twafikiri ni halali, twafikiri vinafaa kwa sababu tumekuta watu wakifanya, lakini hatujui chimbuko lake. Lakini ukija ukifuatilia unakuta kuna historia nyuma yake. Kwa mfano, jina maswaga, swaga, swaga watu wanaita, wamefanya kama ni slang, sheng, neno ambalo linaleta tafsiri fulani ya kileo, kwamba ni neno tu ambalo mtu anaweza akalizungumzia, lilikuwa linaleta maana fulani kwa mtu wa leo, kijana wa leo. Lakini ni vijana ndio wanazungumzia hivyo, lakini hawajui lile neno limetoka wapi. Mwingine anajipatiza kabisa, anachukua hilo kwamba ndio neno lake, lakini hajui limetoka wapi. Sasa kwa taarifa yako ni kwamba neno swaga lilikuwa ni utambulisho wa mashoga.
Kule nyuma kabla hawajaweka wazi ili atambulike ni shoga, waliweka slogan yao, neno lao ambalo watakuwa nalo, swaga. Swaga. Sasa hilo neno linaonekana ni halali leo hii linatumika na lina trend vibaya, lakini je, linafaa? Swala ni kwamba halifai. Kwa nini? Kwa sababu limebeba chimbuko la kuzimu. Ni utambulisho wa watu fulani ambao wamebeba msingi wa kuzimu. Sasa sio kila kitu unachokiona kinafaa. Vitu vingi sana ambavyo tunajifungamanisha navyo hapa duniani ni vitu ambavyo havifai na havijengi, bali vinabomoa. Vinabomoa msingi wa Mungu ndani ya mtu. Kuna watu ambao wamebomolewa msingi wa Mungu ndani yao. Wengine kabisa wameokoka, wengine ni watumishi wa Mungu, lakini msingi wa kiungu ndani yao umebomolewa kwa sababu ya kubeba kitu. Umeona kitu, umeona watu wanafanya vitu, wewe ukaenda ukajiingiza, ukaanza kufanya. Umesikia watu wanasema maneno na wewe ukaingia ukabeba lile neno ukaanza kulisema, lakini je, wafahamu chimbuko lake? Bila kujua, tofali moja baada lingine la wokovu wako linaenda likibomolewa, na mwisho unajikuta umebaki mtupu. Unafika mahali unaona unaanza kustruggle katika wokovu, unaanza kushangaa, mbona sina nguvu ya Mungu tena? Lakini kuna mahali ulivujisha, kuna mahali ulitoboa, ikaanza kuvuja na hukujua, na imevuja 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 mpaka imefika mahali umebaki mtupu. Sasa maisha ambayo tunaoishi kila itwapo leo, lazima kuwa makini. Usifanye kitu kwa sababu unafikiria kwamba wewe ndio unafikiria kwamba kiko sawa. Usitafute faida yako kwamba kwa sababu mimi nimeona hii inafaa basi ndio inafaa. Tafuta faida ya ufalme wa Mungu katika hicho unachofanya, itakusaidia kuto kuingia katika uharibifu. Kwa mfano, kila mtu anafanya uzinzi sasa hivi, vijana wanafanya uzinzi, yani imekuwa ni kama sehemu ya maisha, na watu wametafuta lugha za kuhalalisha zinaa, kwa kuhalalisha urafiki usiokuwa na afya mbele za Mungu, urafiki unaomkosea Mungu. Watu wanasema yule ni mtu wake, yule ni mtu wake, wamepamba, yule ni mtu wake. Ni watu wanafanya zinaa, mwanamke na mwanamume, mtu wangu, zinaa inafanyika pale. Kwa hiyo Mungu anakosewa, alafu watu wanapamba neno kuficha kitu kisichofaa, kisichojenga, lakini kimefanyika kuwa halali kwao, ila hakifai. Na watu wanaishi hivyo, na watu wanafanya hivyo, wakaweka na neno lengine, na sasa hivi limekuwa kubwa, na watu wengine wanajifanya kwamba wanahubiri, kwamba wanatengeneza maisha ya watu kwa kutumia maneno hayo, kumbe wanabomoa, maana hayajengi. Hata ukafanya nini, kitu chochote ambacho chimbuko lake ni la kuzimu haliwezi kujenga. Limetoka kwenye msingi wa kubomoa, kama lilivyobomoa pale bustani ya Eden na Adamu na Hawa wakafukuzwa. Haliwezi kujenga kwako leo. Dunia hii inapofika mwisho, haiwezi kujenga maisha kwako. Hata ukalipamba namna gani, haliwezi kujenga. Watu wanakuja na maneno sasa hivi, mahusiano, mahusiano, boyfriend na girlfriend wanafanya zinaa, mahusiano. Watu wamepamba kusema sijui nini nini mahusiano, sijui nini nini mahusiano. Ndani zinaa imefichwa, haijengi, haifai. Kwa neno mahusiano linapamba kitu ambacho ni kimebeba sumu ndani yake ya mauaji, ambaye kinaenda kukumaliza na kukuua. Hilo neno ambalo unalofunikia nalo dhambi, unalofunikia nalo zinaa, ukianguka na kudondoka hapo leo saa hii, unakuwa mgeni wa nani? Sio kila kitu ni halali. Sorry, kila kitu ni halali, lakini si, yani kila kitu ni halali kwamba uchaguzi ni wako wa kuamua kukibeba ama kukiacha. Ndio maana nikasema kabla hujachukua kufanya kitu, tafuta faida ya ufalme kwanza. Anasema hapo chini tulikosoma, Anasema hapo chini tulikosoma mstari wa 24, mtu asitafute faida yake mwenyewe bali ya mwenzake. Kwamba katika kila unachokifanya angalia kinajenga nini kwa mtu mwingine. Mimi watu wakiniona katika maisha haya ninayoishi, ninawajengaje kupitia maisha yangu? Maneno ambayo ninayoyatamka yanajenga nini katika maisha yao? Kwa hiyo pale utatafuta kujenga msingi wa kiungu ndani ya mtu, sio kumfurahisha nafsi ya mtu ambaye unampeleka jehanamu kwa sura hiyo. Kwa hiyo tuwe makini sana wana wa Mungu, tuwe makini sana watumishi wa Mungu, tuwe makini sana tunavyotoa hotuba zetu. Tunapotoa hotuba zetu lazima tuhakikishe kwamba zimelenga msingi fulani wa kiungu. Sio tunasema tu kwa sababu ya kumtengenezea mtu maisha yake vizuri hapa duniani. Unaweza ukamtengenezea mtu maisha mazuri hapa duniani kwa maneno utakayompa, lakini ukamjengea msingi wa kuangamia milele na milele. Neema ya Mungu itutoshe kuyatambua haya ambayo Bwana anasema nasi. Lakini leo nataka kusema na wewe. Leo Bwana wacha aseme na sisi ya kwamba kila kitu unachokiona hapa duniani ni halali kwako, lakini ameweka uchaguzi ni wako. Utakapofanya uchambuzi juu ya kitu, utafanya uchaguzi juu ya kitu hicho. Na leo nataka tuanze upya katika kufanya uchambuzi kabla ya kufanya uchaguzi. Usifanye uchaguzi kwa kitu unachokiona kwa nje. Usifanye uchaguzi kwa sababu uliona watu wengi wanakifanya kitu hicho. Usifanye uchaguzi kwa sababu umeona kitu hiki kimetrend. Usifanye uchaguzi kwa sababu uliona mtu fulani kwa TV akiwa amevaa. Usifanye uchaguzi kwa sababu ulisikia mtu fulani akiwa amenena neno fulani. Fanya uchaguzi kwa sababu umefanya uchambuzi wa kitu hicho. Kipitishe katika ukaguzi kwenye maabara ya kiungu. Kipitishe kwenye laboratory ya kiungu, so that you can clarify, uone ya kwamba kitu hichi kikipita katika kipimo cha Mungu kinazaa nini juu ya maisha yangu na maisha ya mtu mwingine. Ndipo ujitose katika hicho. Chochote ambacho unaona hakileti tija, hakina ufanisi kwa ajili ya mambo ya Mungu, hakileti tija katika ufalme wa Mungu, kwa maana kinaweza kusababisha watu wengi wakaenda jehanamu, plus me ninayekifanya. Kiache. It doesn't matter how much it's going to cost you, but leave it and get out of it. Kama ni mwanaume, kuna watu wameishi na wanaume ambao hawajafunga ndoa nao, ambao wameanza tu hivyo mnavyosema mahusiano, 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 mkafika mahali pagumu na ukajikuta umejitosa. Kama unaishi maisha ya namna hiyo, fanya uchambuzi wa aina ya maisha unayoishi, ndipo ufanye uchaguzi wa maisha yako ya milele. Utafanya uchaguzi ulio bora na mwema juu ya maisha yako, kwa sababu it doesn't matter how you are going to comfort yourself with whatever you are doing in this world. All what I want to say is this: one day it's going to cost you. The issue is you don't know the day. It might be now. It might be tomorrow. It might be after hours. Kuna wimbo mmoja unaimba katika hymns. Niliutoa pale nikautungia wimbo. Kasema, he's coming again. He's coming again. Maybe morning and maybe noon, maybe evening and maybe night, but he's coming again. He's coming again. Yesu anarudi tena. Anaweza akaja asubuhi, inaweza ikawa mchana, inaweza ikawa jioni, inaweza ikawa usiku, lakini ukweli ni kwamba anarudi tena.
Kuchukua wale ambao wameishi maisha ya wokovu yasiyo na mawaa, waliofanya uchaguzi baada ya kufanya uchambuzi. Na mbali na yeye anakuja, na sisi tunaondoka. Hatujui ni asubuhi, hatujui ni mchana, hatujui ni jioni, hatujui ni usiku, lakini ukweli ni kwamba tunaondoka duniani, tunapita duniani, na dunia itakuwa kama hata kumbukumbu hautakuwa nayo. Nimekaa nikitafakari, ninaona the whole of my life it's like only one day that I've made a journey from where I'm living, from home, going maybe to Arusha or maybe to Mbeya. Nimesafiri, I'm in a bus traveling. Lakini siku itafika jioni, nitafika Mbeya. Na nitakuta nimebadilisha mazingira. Na nitaanza kuadapt mazingira ya huko. Nitaanza kuishi mazingira ya huko. Kumbukumbu ya yale niliyokuwa nikifanya duniani, niliyojilimbikizia, hayatanisaidia kitu. Wacha tafakari ya leo ikupe kujua kila kitu ni halali, lakini si vyote vinafaa wala si vyote vinajenga. Na ufanye uchambuzi kabla ya kufanya uchaguzi. Mungu akubariki. Wacha tuombe. Yamkini tumekuwa tunafanya uchaguzi mbaya kwa sababu tulikuwa hatufanyi uchambuzi. Wacha Roho wa Mungu atusaidie kuanzia leo. Tuwe tunafanya uchambuzi, atukumbushe kabla ya kufanya uchaguzi, kabla ya kuingia kufanya kitu. Tusiwe tunaingia mkenge kila itwapo leo. Bwana Yesu atusaidie. Funga macho yako tuombe pamoja, ili Bwana aweze kuturehemu, atusamee na aanze na sisi upya katika eneo ambalo tumekuwa tunaanguka anguka kila siku. Mtakatifu naishi na kudumu milele, wewe ni mtakatifu. Nani awezaye kusimama mbele zako? Hakuna. Lakini Bwana, kwa neema yako ulishuka duniani ukatupenda na kutoa nafsi yako kwa ajili yetu. Umetupa neema na kibali ya kusimama mbele zako. Tumekuwa wachafu mbele zako siku zote kwa sababu ya yale tumekuwa tukiyaona bila kujua chimbuko lake, bila kujua kitu ambacho kinaendelea katika kitu hicho, na tukajikuta kwamba tumeingia katika uharibifu bila sisi kujua. Bwana Yesu, tuko mbele zako, tunauliza rehema zako. Tusamehe katika uchaguzi wote tuliofanya katika maisha yetu, hata yakatuingiza katika dhambi, tukaanguka, tukaharibu, na wakati mwingine hatukujua kama tunakosa. Makosa yote tuliyoyafanya Bwana, tangu tunapata ufahamu, Bwana tunaomba ukaturehemu, ukatusamee uchaguzi mbovu mbaya ambaye tulifanya tangu utoto wetu, tangu tunapata ufahamu wa kujua mema na mabaya. Tunaomba Bwana ukatusamee na kututakasa kwa damu yako takatifu. Tupe neema ya kusimama, tupe neema ya kuinuka tena, tupe neema ya kukaa mbele zako, tupe neema ya kufanya uchambuzi kabla ya kufanya uchaguzi. Roho Mtakatifu tusaidie. Malaika mnaotumika pamoja nasi, muwe pamoja nasi kutusaidia katika hayo. Kwa utukufu wako Baba, na mkabidhi baba yule, mama yule, kijana yule, nami pia najiweka mikononi mwako na watoto wote Bwana. Naomba Roho Mtakatifu katusaidie kuweza kusimama katika neema yako, na zaidi ya yote Bwana ukatutakase kwa damu yako takatifu unapotuingiza katika hatua mpya ya kuchambua vitu kwa umakini kabla ya kuchagua. Katika jina la Yesu tunaomba baraka katika siku ya leo, tunapoibariki siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba neema yako iwe pamoja nasi, na wacha siku ya leo ikatamke yale ambayo Bwana ulikusudia yafanyike kwetu na yakadhihirike katika ulimwengu wa damu na nyama, katika jina lako Kristo. Ni kwa utukufu wako Baba tunajiweka wakfu. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini,